Mashindano mengine kama mashindano ya shirikisho ambayo wachezaji sasa kule ndio wachezaji wanabanwa kabisa. Kwa mfano kwenye nchi zingine unaweza ukaambiwa kabisa kwamba wachezaji watano wawe wa ndani na sio tu wawe wa ndani, wawe ambao huwa hawachezi kwenye kikosi cha kwanza. Yaani kuna kuwa na sheria sasa kwenye yale mashindano mengine.
Yeah.
Sasa yale tunaweza kufanya, lakini kwenye ligi kuu ya kule sasa, lakini kwenye ligi kuu yenyewe inataka itengeneze ubora wa vilabu kwanza, vile vilabu vikashindane kwenye anga za Afrika na anga za ulimwengu.
Ya iundwe kanuni sasa huko. Yeah, okay.
Halafu baada ya pale sasa ndio tutoke nje.
Okay.
Swala la kutengeneza timu ya taifa, Mbwana Samatta ametueleza vizuri hapa kwamba tunahitaji nini.
Yeah. Ligi iwe bora,
Tunahitaji ligi bora, lakini tunahitaji wachezaji wetu waende nje wakapate exposure.
waka experience ligi tofauti.
Mpaka sasa hivi hebu tunavyoongea, timu yetu ya taifa ilivyoenda kucheza, tukiangalia wachezaji gani ambao kidogo walikuwa wanaonesha tofauti, ni wachezaji ambao wametoka nje, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kutengeneza timu ya taifa hatuhitaji kutengeneza wachezaji wacheze kwenye Simba na Yanga na nini.
Waende.
Tuwatengeneze kwamba wakishaanza kuwa tu wazuri waanze kutafuta mawakala waende nje, ili tukiita timu ya taifa tunaita timu ya taifa, sio tunakusanya timu ya taifa. Tunaita, yani anatoka huyu Belgiji, anatoka huyu Uingereza, anatoka huyu Botswana, anatoka huyu Misri, anatoka huyu Morocco. Wale tukiwaunganisha wao kidogo wanakuwa na upeo wa tofauti na wachezaji wetu.
Nilichokuwa nakiona kama kanuni inaruhusu wachezaji 10 wote wacheze kwenye mechi za ligi kuu, kulikuwa kuna ua kiwango kwa namna gani? Na maana wachezaji wa Kitanzania walikuwa hawapati nafasi kwenye mechi za ligi kuu, kwa hiyo viwango vyao vina flop. Angalia katika kikosi kile cha Simba ambacho kilienda kucheza kwenye mechi dhidi ya Mashujaa ya Kigoma ambao wakacheza kombe la FA wakafungwa. Asilimia kubwa walipewa nafasi wachezaji wazawa na hata lawama zilitupwa kwao, lakini mimi siwalaumu kwa sababu walikaa benchi muda mrefu. Wachezaji wale walikuwa wanatumika, wengi wao ni wale wa kigeni, kina Chama au kina Kotei. Asilimia kubwa walikuwa viwango vyao kadri wanavyocheza vinaimarika. Sasa nini ambacho naweza nikasema ni kwamba turuhusu kwenye ligi wacheze watano. Hii itasaidia wazao watapata nafasi, watapata caps nyingi.
Kwa nini wape, yani Msaba.
Sikiliza, wakipata caps nyingi experience itaongezeka, na hata mashindano ya kimataifa mwalimu kwa sababu alimuona kwenye ligi mchezaji mzawa alionyesha kiwango kizuri, huyu kina Hassan Dilunga hawa. Sasa huko ni mechi za kimataifa watamwamini na kule atapata zaidi experience, wataaminiwa wengi kwa sababu anawaona kwenye mechi husika anayocheza,
Kocha anawaona wapi wachezaji wake? Kocha anawaona wapi wachezaji wake? Kocha hawaoni wachezaji wake kwenye mechi.
kwenye mazoezi pia.
Kocha anawaona wachezaji wake kwenye mazoezi.
Lakini anaenda pia kuimplement mfumo wake kwenye mechi, anaona ana fit.
Halafu ndio sasa pale si ndio maana yangu, yani anapomuona Chama hapa, anamuona Dilunga hapa, anajaribu achezeshe yupi. Wewe ndo kocha, unataka ushindi. Unaambiwa kwamba Chama huwezi kumchezesha sababu ushaweka watano, mweke pembeni, mpe viti maalum.
Sasa hawaamini wale.
Ngoja, mpe viti maalum Dilunga. Kwani umwamini wakati kwenye mazoezi unajua kabisa huyu ana kiwango zaidi?
Sasa akipoteza atarudi kuwaongezea kitu kwenye mazoezi. Yaani akipoteza kwenye mechi atarudi kuwaongezea kitu kwenye mazoezi.
Soka aliko hivyo bwana Msaba. Soka sio hivyo. Soka sio.
Kwamba wewe una udhaifu huu, pambana, unajua mwisho kufanya sabu ndo hao wa kigeni watano.
Naam. Tuna John kutoka Makambako. John, karibu.
Halo.
Naam John, tunakusikia, karibu.
Mimi kwenye mchango wa wachezaji wa kigeni
Ndio.
naona hakuna sababu kubwa sana ya kufikiria hawa wachezaji eti wapungue, kwa sababu katika hawa wachezaji wa kigeni tunaozungumza ni vilabu vitatu tu vinavyochukua kati ya vilabu 20. Kwa hivyo tunapobana Simba na Yanga sijui na Azam ndio zenye uwezo wa kuchukua hao.
Yeah.
Tulidhani tungeacha tusihangaikie, manake tunapotaja tunagusa hapo tu, lakini tuna timu 20. Katika hizi 20 zina nafasi ya kujifunza kitu kutokana kwa wachezaji hawa, na katika nafasi hiyo wana nafasi ya kuchukua basi kutoka wengine, lakini tukikandamiza hapa, nafikiri hapo hatuendi na hatutafanikiwa kwa kudhani eti tuwe tunacheza wenyewe alafu baadaye tunaenda huko tunafungwa kwa ajili hiyo tu.
Sawa sawa. Haya.
Na katika hili nilijifunza hata Italy, wakati Italy inacheza mpira duniani hapa imechukua kombe mara nyingi, ilikuwa inachukua wakina Zico, wakina Ronaldo kutoka nje, kwa sababu wao sera zao ilikuwa hawatoi wachezaji wa kwao kucheza nje, na walikuwa hawapati nafasi kwenye timu ya taifa, lakini walikuwa wanasema sisi tunawaleta wale hapo wachezaji wetu wanajifunza. Ndio tunachotakiwa kufanya, lakini tusikabe timu mbili tatu, ndio tumekaba sana huko. Nafikiri hatutasaidia na hatutaenda mbali.
Asante sana John.
Asante sana.
Asante sana John.
Ya, si umeelewa lakini mantiki yangu Msabaha.
Lakini pia mimi umenielewa lakini.
John pia amezungumza vizuri. Nimekuelewa lakini ninachosema nini? Unajua soka haliko, yani soka ni kuna vipaji, kuna mazoezi of course.
Okay.
Lakini kuna kitu kinaitwa vipaji, kuna uwezo. Yaani uwezo wa mchezaji ambaye tayari uwezo wake ni mkubwa. Huwezi kusema kwamba eti nikimchezesha yule wa uwezo mdogo nitampa experience ya kufikia huyu mwenye uwezo mkubwa. Sana sana utaua.
Tumlimit kocha wakati yeye haamini katika experience, ila tumlimit.
Sana
Ila akiwapanga watapata experience.
kocha anaangalia uwezo, kocha anachoangalia ni uwezo. Yaani wewe ukipewa kibarua sasa hivi, huwezi kusema eti ngoja nitumie miezi mitatu kumpa labda Seba experience, alafu hiyo miezi mitatu nafungwa, lakini ngoja nimpe experience hii miezi mitatu kwa sababu atakuja kuwa vizuri, ataisaidia timu ya taifa. Toka wapi? Wewe una kibarua cha kuhakikisha Simba inaenda kufanya vizuri kwenye Champions League.
Yeah. Huko Champions League sina tatizo.
Una wachezaji wawili. Una wachezaji wawili. Unasikiza?
Wao wacheze.
Una wachezaji wawili. Una wachezaji wawili. Una huyu ambaye ni wa kigeni anajua sana, una huyu ambaye ni mwenyeji hata hajitahidi kwa sababu anajua ana wachezaji wake watano. Lakini huyo Shabalala alionekana wapi? Alikuwa hachezi mechi. Alikuwa huyo Mohamed Hussein alikuwa benchi, ameonekanaje mpaka kocha akaona huyu mimi ndio namtaka akae beki?
Aliwekwa benchi ya.
Huyo Boko alionekanaje mpaka huyu ametoka Kenya, sijui huyu mwingine Mavugo, huyu anatoka huko.
Sasa Seba ni wachache wanaoweza kupita kwenye nafasi finyu kama hiyo.
Kwa nini? Sio wachache, sio wachache. Sasa wakionyeshwa kwamba mnaweza mkakaza na mkapata nafasi, hawatakaa waache. Juzi tulikuwa na kocha wa Azam mpya ambaye amekuja kocha aliyerudisha Singida United kwenye form kidogo.
Yeah, Hans.
Achana na Hans, baada ya Hans Minziro ametuambia kwamba alikuwa na wachezaji wanne wa kigeni, yeye aliwakuta pale Singida, lakini alipofika alikuwa anawatumia wawili tu, kwa sababu hao wawili akiwafananisha na wa Kitanzania anaona hao wa Kitanzania wanacheza vizuri zaidi.
Unamzungumzia nani? Minziro, Felix Minziro. Lakini kwa sababu sasa sikiliza.
Sasa huyo aliwaona wapi unafikiri?
Kwa sababu ya quality ya wachezaji waliosajiliwa Singida.
Hakuwaona kwenye mechi, lakini aliwaona kwenye mazoezi, ndio akagundua kwamba hawa wawili mimi sitowatumia. Kwa hiyo tusiweke dhana kwamba eti kwa sababu watawekwa 10 watacheza wote. Wachezaji wetu wa Kitanzania waamke, waone kwamba sisi tuna nguvu na tunaweza kucheza kama hawa, halafu ndio wafanye vizuri. Lakini kutengeneza timu ya taifa hatuwezi kutegemea ligi peke yake.
Kwa hiyo Seba, wewe kubaliana na wachezaji wacheze watano mwisho.
Hapana, mimi hata kama watapewa wote 10.
Unataka wacheze wote 10?
Kwa mfano Ulaya, kati ya kitu ambacho kilisababisha hata ile Brexit ilete lawama nyingi ni kwamba wenyewe wanapozungumzia local players, Ufaransa au Uingereza, wanazungumzia wachezaji ambao wako ndani ya EU, ndio local players. Sijui umeelewa? Yaani ukisikia wamesema local players wawe sijui 4 sijui 6, wanamaanisha umoja wa Ulaya.
Ule umoja wa Ulaya
Yaani aliyeko Ufaransa wanamhesabu kama local, aliyoko sijui Ubelgiji, yani yule ambaye yuko ndani ya umoja wa Ulaya wanamhesabu kama wa ndani.
ni kwa sababu movement za wachezaji wao kwenda huku huku ni nyingi.
Ya, huku ni nyingi ya.
Sasa sisi wachezaji kutoka nafasi ni chache.
They invest nafasi gani nani msabasi ndio waanze kutoka? Kwani unakatazwa? Kuna mtu anakatazwa kutoka?
Sasa wanafungwa kwenye mikataba ya vilabu vyao, vilabu vinawabana. Yaani vilabu vyenyewe unavitetea tu Seba, lakini vinawabana kwenye mikataba kwamba ili utoke tulipe sisi dola 5,000, ili utoke tulipe dola elfu ngapi?
Hapana. Mimi sivitetei. Msaba, tunataka ligi yetu iwe na manufaa. Ligi yetu haiwezi kuwa na manufaa tukiweka viti maalum.
Dola 500,000 sijui weka mezani ndio wewe uruhusiwe kutoka.
Yaani kuweka hivyo ni sasa na kusema tumeweka viti maalum kwamba wachezaji wetu wapate na hata kama viwango vyao sio vizuri, lakini hata kama kuna mtu anamzidi kiwango, lakini huyu kwa sababu wewe ndo kocha utampanga nani? Kwa nini umpange huyu eti kwa sababu tu ni Mtanzania? Yaani hiyo ndo maana yake kwamba huyu kwa sababu ni Mtanzania.
Sio kwa sababu ni Mtanzania, kwa sababu kanuni inasema hivyo.
Ndio. Si ndio kanuni nasema huyu ni Mtanzania?
Yaani uheshimu kanuni. Tuweke hiyo kanuni kwa maslahi ya wachezaji wa Kitanzania.
Sio maslahi yao.
Lakini kocha hatampanga kwa sababu ni Mtanzania, atampanga kwa kuheshimu kanuni ya ligi.
Ni sasa na kusema, umesikia Msaba? Ni sasa na kusema kwa sababu wewe ni Mtanzania na mpo kwenye shule ambayo mpo wa Tanzania na labda na Waganda labda au na Wakenya, basi wewe Mtanzania upewe max.